Ahadi yake Rais William Ruto ilibadilikia wapi? Na nyinyi kama wana Kenya Kwanza, wakati mnaona maswala kama haya, how are you feeling for your Kenyans na watu ambao waliwachagua? Nitaanzia kwako, Tim.
Bas, asante sana Liz. Kwanza kitu ile tunafaa kujua, Liz, ni kwamba serikali hii ilipoingia kwa kiti ilipata ya kwamba kulikuwa na deni mingi sana. Na Liz, in every 10 shillings that you collect as a country kwa mambo ya tax ama revenue, shilingi 7 inaenda kwa deni. So ile pesa inabaki kulipa mshahara, kufanya kila kitu ni shilingi 3 out of ile 10 shillings tunachukua. So tuko na madeni mingi sana na nchi haiwezi endelea, Liz, bila kutoa watu kutoa ushuru ama watu kulipa ushuru.
Hizo semi ambazo unaniambia wakati huu, mheshimiwa, kwa heshima, nilizisikia katika mswada uliopita wa 2023 na bado ni semi ambazo unaziendeleza katika mwaka huu wa 24.
Liz, Liz, nchi nchi haiwezi kustabilize kwa mwaka mmoja. Rais ambaye tulimchagua kwa kiti tulimchagua akae pale kwa miaka 5. Kwa hivyo ndio lazima tukubaliana kwamba lazima mambo ya tax tuweze kuicollect kwa sababu bila tax barabara haiwezi lazima tu maintain barabara zetu, lazima
Na, na cha karibu kama wanavyosema low hanging fruits ni mkate.
lazima tulipe ushuru kama Wakenya kwa sababu sisi ni wazalendo, tunapenda nchi yetu. Lakini pia nakubaliana na wewe kidogo ya kwamba kuna, that is why kwa nchi hii tuko na bunge, tuko na kitu inaitwa oversight. Wabunge wako pale kuweza kuona vitu ambavyo, kwa sababu hizi proposals, Liz, zinatoka kwa treasury na pia inatoka kwa wale economic advisors ambao wako pale State House. Wengine wao maybe wako out of touch na reality. Na sisi kama wabunge tukikuwa pale bunge Liz, ndio ni kweli sisi ndio tuko serikali, lakini pia kuna vitu ambazo tutasema ya kwamba hii hatukubaliana nayo. So tumeona kwamba kwa mambo ya for example mkate, tumejaribu kuongea na committee ya finance, tumeambia hii hapana, hii tujaribu kurekebisha. Tumeangalia pia mambo ya kulipia ya magari 2.5%, tumeangalia tutarekebisha, lakini Liz, tutaona tu ile njia tutaweza ku raise tax ndio iweze kusaidia uchumi yetu.
In short, we unatuambia ushuru tutazidi tu kulipa whether we like it or not.